Wananchi wa kata ya Nkuhungu mkoani Dodoma wahimizwa kuwaleta watoto wao wenye ulemavu na mahitaji maalum katika zoezi la ubainishaji wa watu wenye mahitaji maalum ili waweze kupata msaada wa kupata mahitaji yao. Wito huo umetolewa na Jaslas Mwantalima ambaye ni katibu wa shirikisho wa vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Dodoma, huku akidai ya kwamba jamii nyingi imekuwa na mtindo wa kuwaficha watoto wenye matatizo maalum, huku baadhi yao ikikosa elimu, hali inayopelekea kuonyesha baadhi yao hawatendewi haki. Na hapa anaeleza.
Ni kweli kwamba sisi kila inapokaribia mwaka mwingine huwa tunatenga kipindi cha kufanya ubainishaji wa watoto wenye ulemavu ambao wanatakiwa kwenda shule.
Mm. Mm.
Bado jamii zetu zinawaficha watoto wenye ulemavu, hawawapeleki shule kwa wakati.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ili kuliondoa hilo, huwa tunapita kata na mitaa kwa ajili ya kuhamasisha kuwapata watoto wenye ulemavu ambao wako majumbani ili mwakani waweze kuandikishwa na kuanza masomo yao.
Mm. Mm.
Kwa vile tunaamini kwamba elimu ni ufunguo wa maisha.
Mm.
Mtoto akishapata elimu itamsaidia baadaye katika maisha yake na atakuwa raia mzuri, kwa sababu naye atakuwa na uwezo wa kujimudu kuweza kuishi kama watu wengine. Ya kuwafungia watoto wenye ulemavu ndani, hilo ni kosa. Serikali imeshatoa maelekezo, watoto wote wanatakiwa waandikishwe shule, hakuna mtoto anayetakiwa kubaki nyumbani. Sasa wewe mtoto unapomfungia nyumbani ukidhani kwamba huyu mtoto hana faida yoyote kwenye familia, hapana, sio kweli. Huyo mtoto anaweza kuwa na faida kubwa sana kuzidi hata wakati mwingine wale watoto ambao unadhani wewe kwamba wana sifa au wana haki ya kupata hiyo. Watoto wote wana haki ya kupata elimu. Hayo ndio maagizo ya Umoja wa Mataifa, na Tanzania pia tumearidhia kwamba ni lazima watoto wote wapate elimu. Ndio maana sasa unaona serikali inazidi kuhimiza. Juzi tu tumetoka kwenye maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu. Wamekuja viongozi wakubwa. Wasingekuwa wanatambua watu wenye ulemavu, wangekuja kwenye tukio hilo? Wasingekuja. Waziri mkuu mwenyewe amekuja kwa kutambua kwamba hawa watu wenye ulemavu ni binadamu kama binadamu wengine. Pale wanapohitaji kusaidiwa ni lazima wasaidiwe ili waweze kusonga mbele kimaisha. Bado wako wazazi wachache au walezi wachache ambao bado hawataki kuwatoa watoto wenye ulemavu ndani, lakini wengi sasa wanaanza kuelewa. Wengi wanaanza kuelewa na viongozi wengi wanaanza kuelewa. Kwa mfano hapa leo tuko kwenye mtaa wa Itega, kata ya Nkuhungu, tumekutana na wenzetu wenye ulemavu, tumekutana na kina mama wametuletea watoto wenye ulemavu na sisi tumewabaini. Mwakani hawa watoto wataandikishwa ili waanze shule.
Kutokana na zoezi hili kuwa kubwa na lenye maana kwa jamii, Sauti Yetu ilipiga hatua na kukutana na mtendaji wa mtaa wa Itega Jetruda Elias katika kata ya Nkuhungu, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kabisa nishukuru serikali kwa kushirikiana na shirikisho la watu wenye ulemavu mkoani Dodoma kwa kuanzisha hili zoezi. Zoezi hili limeanzishwa likiwa na lengo kuu la kubaini watoto wanaoishi katika mahitaji maalum, yani walemavu. Mwitikio katika mtaa wangu umekuwa sio mwitikio mkubwa kutokana na wazazi wengine kuficha watoto wakitaka watoto wasijulikane katika jamii kwa hali ambao wanayo wakiishi nayo siku zote. Ningependa kuishauri au kushauri wakazi wangu na wananchi waweze kuwatoa watoto na kuwabainisha wote wanaoishi katika hali ya uhitaji maalum, kwa kuwa zoezi hili limekuja kwa lengo hilo kuu, na hilo lengo ni kuwabaini watoto wote ambao wamefikisha umri wa kuanza shule lakini wamefichwa ndani wakiamini kwamba ni walemavu hawawezi kupata elimu au kupata mahitaji mengine. Hicho kitu ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo ni wasihi wazazi au jamii ambayo inaishi na hao watoto kuwabainisha watoto wao na kuwatoa ili kuweza kupatiwa huduma hii, ikiwa ni pamoja na huduma ya elimu na huduma nyingine.
Naye msimamizi wa kituo cha upimaji kilichopo Nkuhungu naye alikuwa na haya ya kusema.
Watoto hawa wako wengi majumbani ambao jamii ama wazazi wanakuwa hawajatambua kwamba wanaweza wakapata elimu kama watoto wengine. Hivyo katika zoezi hili tunawabaini na tunatoa elimu kwa wazazi. Katika timu yetu tuko watu wengi, na hivyo Pia tunawapatia na zile fursa za kujiunga na vyama vya watu wenye ulemavu ili waweze kupata msaada wa haraka na msaada unaoendana na changamoto zao.
Wanakuja ndio mmefanya mimi nikakaa hapa ofisini, mimi
Katika wale ambao wana umri wa kwenda shule, tunao shule mbalimbali ambazo zina uwezo wa kuwapokea kulingana na changamoto zao.
sikuwa na ratiba ya kuja huku, ndio akashindwa kupeleka fomu.
Kwa hivyo kila ambaye tunabaini ana changamoto gani na anaweza akasaidika vipi, basi tunampeleka katika shule husika ambako anaweza akapata elimu ili aweze kuwa sawa na wengine. Hakuna mtoto ambaye anatakiwa aachwe eti kwa sababu ya ulemavu wake kama maagizo ya waziri jamii kwamba
Hao Onesimo wako ameshanipa laki. Yeye anasema ile na ile mdai wake,
aidha uwe na mtoto mwenye ulemavu au hauna mtoto mwenye ulemavu, lakini ukisikia au kama unafahamu kwamba familia fulani ina mtoto mwenye mahitaji maalum, hakikisha ya kwamba unatoa taarifa katika uongozi wa mtaa wako ili yule mtoto apate haki zake za msingi za kielimu na za kiafya.
yani hapati, hawaongei wala kufanya nini, isipokuwa fedha aidha atume kwenye simu au ziletwe hapa ofisini. Eh, alisema mimi sitaki kuongea na wewe kabisa kabisa.
Jamii inaweza kupata nuru na mwanga na kupelekea haki na usawa kwa wote. Nikiripoti kutoka Nkuhungu jijini Dodoma, Adolf Siwale, Sauti Yetu, Dodoma.